Nchi nyingi tu polisi wanaruhusiwa kutumia mabavu. Lugha ya kisheria inayotumika ni reasonable force kumapprehend, kumkamata mtu anayemtuhumu kuwa mkosaji. Wanaruhusiwa kisheria kutumia mabavu ambayo ni reasonable kukukamata. Sasa what is reasonable inategemea mazingira ya kukamatwa kwako. Inaweza kuwa una resist kukamatwa kwa kutumia silaha, polisi watatumia silaha kukukamata. There are certain conditions, there are certain circumstances. Kuna mazingira ambayo in fact reasonable force inaweza ikajumuisha kifo. Una resist kukamatwa, unatumia silaha za moto, wanaweza wakatumia silaha za moto kukudhibiti, and in the cause of kutumia silaha za moto wakakuua. Now I'm not saying that is a very pleasant thing. Nasema kwamba hiyo ndiyo sheria ya reasonable force ilivyo. Kwa hiyo katika kukamata watuhumiwa siku ile, kitu tulichosema kwamba tumepigwa bila sababu ni kwa sababu hakukuwa na resistance. Watu walikuwa wameshawekwa kwenye magreda. Mheshimiwa Mnyika kama alivyosema mwenyewe, walikuwa wamekaa chini wote wakisubiri greda. Akaitwa yeye peke yake, akachukuliwa, akaenda akapigwa. Kwa tukisema amepigwa bila sababu, tuna maana amepigwa bila justifiable reason. Hakuwa ana resist, hakuwa anakataa kuwa apprehended. Nafikiri that should be clear. Hakuna mtu anayependa kupigwa, lakini kuna mazingira ambayo kupigwa kunaweza kukawa justified legally, kunaweza kukawa justified kisheria kama kuna resistance, kama una resist kwa kutumia nguvu, unaweza ukapigwa. But that is all. It is the law. Unapokuwa apprehended unatakiwa usiresist, na sheria inasema ukiresist wanatumia reasonable force depending on the circumstances of each particular case. Kwa ni hivyo tu, sio kwamba tunapenda ni ruhusa kupiga watu, hapana. Tumesema watu wakisha kuwa wamekamatwa, wameshadhibitiwa, wamekaa chini, huruhusiwi kuwapiga. Ndio maana tunasema wamepigwa bila sababu. Nafikiri nimejibu haya maswali kama sawa sawa.
Yes, shukran sana kaka Lissu. Eva na Rugemalila, kama mtakuwa ameshapata floor ya room, okay, then you can go ahead now.
Nipo, nipo.
Karibu.
Asante sana kaka Libe, na napenda kuwakaribisha wote tena, na Mheshimiwa Lissu, karibu sana, tunafurahi kuwa na wewe kama alivyosema kaka Libe. Mimi kabla sijawakaribisha wazungumzaji wengine, nina swali moja tu. Kwenye maridhiano, makubaliano ya maridhiano ilikuwa tumeruhusiwa kufanya mikutano ya siasa. Vyama vya upinzani vimeruhusiwa kufanya mikutano ya siasa bila kubughudhiwa kutokana na haki ya kikatiba ambayo ipo. Lakini juzi tumeona mikutano ya hadhara imezuiliwa, wamezuia kwa barua mikutano kadhaa ya hadhara ACT, pia kwa jimboni kwa Liberatus wamezuia, lakini pia isitoshe pia mmekamatwa na mmepigwa. Sasa mimi nataka kuuliza kwenye hali kama hii ambayo imetokea, je, hali ya maridhiano ikoje? Na je, tunaendelea na maridhiano? Maridhiano bado yanaendelea au tunatafuta njia nyingine? Na hizi 4R za Rais Samia Suluhu, je, zikoje kwenye maridhiano na kupigwa na kukamatwa kwetu wanachama wa Chadema? Mheshimiwa Lissu, karibu.
Asante.
Hili swali sio